Ya, huyu ni kambakochi. Kama alivyosema awali, watu wengi sana wanaweza wakawa wasimjue kwa sababu samaki huyu amekuwa ni wa biashara zaidi, na utakuta kwamba ni kwa ajili ya biashara, soko la nje, sio soko la ndani. Samaki huyu anapatikana kwenye maeneo ya miamba ambayo iko baharini, na ndio maana hata bei zake kidogo zimekuwa ni ziko juu. Kwa sasa hivi bei yake ina run up mpaka shilingi 150,000 kwa kilo moja. Unaweza ukashangaa kwa nini anakuwa na bei kubwa namna hiyo, lakini anakuwa na bei kubwa kutokana na upatikanaji wake umekuwa ni haba sana na uhitaji wake umekuwa ni mkubwa. Kwa upatikanaji ni haba, uhitaji ni mkubwa. Na hivyo pia tunaiomba serikali kama jinsi walivyofanya utafiti kwa ajili ya kaa kuweza au majongo bahari ambao sasa hivi mbegu zake zinapatikana na watu wanafuga, basi vile vile waendelee na utafiti wa huyu kambakochi ili waweze kupata mbegu za kambakochi na baadhi ya watu wengi waweze kuingia katika ufugaji wa kambakochi. Hii itarahisisha hata upatikanaji wake utaweza kupatikana kwa wingi zaidi. Kili tofauti ni unajua vitu kama kambakochi au kaa au pweza ni vitu ambavyo vina madini joto kwa wingi sana. Kwa jina naitwa Alex Chamshama, ni meneja biashara wa kampuni ya Reuna Group of Companies. Reuna Group of Companies ni kiwanda ambacho kinafanya shughuli zake za uchakataji wa samaki na tuko maeneo ya Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Sisi tunachakata samaki wa aina nyingi. Kuna samaki kama prawns au jodari na aina nyingi pia za samaki. Tuna baadhi ya bidhaa ambazo sio watu wengi sana wanazifahamu au sio watu wengi sana wameweza kuziona. Kwa mfano tunaye kambakochi. Leo hii Watanzania wengi kueleza habari ya kambakochi hawajui na wala hawajamuona, lakini samaki mwenye thamani sana. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha, hiyo ni moja kusherehesha. La pili, maonyesho haya yanatusaidia sisi pia kutafuta wateja wa nje ya nchi, soko kubwa la nje ya nchi pamoja na soko la ndani ya nchi. Hapo ni kama hivi kwenye maonyesho utakuta kwamba tumemweka kwenye aquarium ili watu waweze kumuona, na si kumuona tu, tunapa watu fursa ya kuweza kupiga naye picha pale wanapohitaji kupiga naye picha. Uuzaji kwa kweli tunaweza kusema ni wastani, kwa sababu unajua biashara ni mambo mawili, unaweza ukauza na unaweza usiuze. Kwa hiyo sisi tunategemea sana uuzaji masoko ya nje na masoko ya ndani pia. Hali ya biashara unaweza kusema kwamba ni wastani. Vile wafanyabiashara wa mambo ya majini, yani ina maana kwamba ni maji bahari na maji baridi, wana umoja ambao umoja unaitwa TAOME. Huu ni umoja mzuri kwa ajili ya wafanyabiashara, na mimi natoa rai kwa wafanyabiashara wote ambao ni wafanyabiashara wanaojihusisha na shughuli za maji waje wajiunge kwenye umoja wetu, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika umoja unasaidia mambo mengi, kwa sababu mnapokuwa wawili watatu, kila mmoja anakuwa na akili zake na anakuwa na mawazo yake. Kwa hiyo mawazo yenu yote mtayaweka pamoja, na pia serikali ni rahisi kuwasaidia mkiwa na umoja. Ni rahisi nyinyi wote mnapokuwa pamoja, ni rahisi kusaidiwa hata na serikali. Serikali sisi tunaomba kwamba sisi ni wadau wa serikali ambao moja tunahitaji kuwezeshwa, na ombi letu kwa serikali ili kumwezesha mtu kama sisi wadau wadogo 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 tupate zana za kufanyia kazi. Kwa tulikuwa tunaiomba angalau serikali basi ituangalie, japo itununulie hata meli ambao meli hii itatusaidia sisi wadau kujikuza zaidi, kwa sababu leo hii wanakuja labda wawekezaji wengi kutoka nje. Wale wawekezaji wanapokuja wanakuwa na nguvu kubwa sana, aidha wanakuwa na meli kubwa ambao sisi tunatumia labda ni boti ndogo ambao hazina uwezo mkubwa kuwazidi wale waliokuja na meli. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hilo tulipeleka ombi letu serikalini, kama kuna uwezekano basi tuweze na sisi kupatiwa meli ambayo tutaingia pia kwenye soko kubwa la ushindani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia boti za uvuvi. Kwa hiyo sasa hivi zile boti tunazitumia kwa ajili ya boti hizo ndo zimeenda kuvua. Kwa hiyo hilo tunaishukuru, tunamshukuru Rais na tunamwombea aendelee, na ndio maana pia tumepeleka ombi letu pale tulipo sasa, tusogee mbele zaidi, kwa sababu hata mtoto anaanza kukaa, anatambaa, mwisho anatembea. Kwa hiyo tusogee mbele zaidi, tuweze kuangaliwa labda kwa kuletewa vitu kama Meli na vitu vingine vikubwa zaidi, vitendea kazi, ili kuweza kushindana na wawekezaji wa nje ambao wanakuja nchini kwetu. Tunaomba pia serikali iangalie, iongeze bajeti katika wizara yetu kwa sababu ina vitu vingi vya kufanya. Ndio kama nilivyosema awali, kuna masuala kama ya nyavu, meli, sijui nini, hivyo vyote ni vitu ambavyo sisi tunavihitaji.